Katika juhudi za kuboresha maisha na huduma kwa wakazi wa kaunti ya Kisumu, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na kampuni ya Gulf Care imezindua mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
This comprehensive master plan community is designed to integrate cutting-edge technology with thoughtful urban planning. It is a vision of prosperity, sustainability, and inclusivity. I'll repeat it again. It is a vision of prosperity, sustainability, and inclusivity. It is for everyone.
Our philosophy is not to build houses. Our philosophy is to build a lifestyle, whether you are rich or you are poor, that your children will play in the best environment possible.
Mpango huo unaotarajiwa kujumuisha makazi ya kifahari na maeneo ya starehe na burudani unanuia kupunguza maeneo ya mabanda katika maeneo hayo.
Rural urban migration is a permanent phenomenon. People will move from the rural areas to go to urban centers in search of employment. So you need to address it. And the way they are addressing it is a comprehensive policy where you deal with issue of shelter, issue of employment.
Every other place where there is an affluent community that settles, next to them is an informal settlement. It is time through affordable housing to stem that rise of informal settlements by projects like this.
Kulingana na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, mpango huu utaimarisha biashara katika kaunti hiyo, hasa kwa kuwavutia watalii, usemi ulioungwa mkono na gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o, akiongeza kuwa hii itatoa nafasi nyingi za ajira kwa wageni na wenyeji wa eneo hilo.
LB Marina will create jobs, attract tourists and stimulate local businesses.
Work is available here and trade is also available here because people who are working here will need eggs, they will need food. So a lot of supply from the agricultural sector will come here.
Meneja wa mpangilio wa mji wa Kisumu Abala Wanga akibaini kuwa wanapania kuhamisha watu wanaofanya kazi ya jua kali ili wapate nafasi ya ujenzi wa nyumba zile.
A city will never grow if land is there vacant. The value of economic growth of a city is developing the land. In Kisumu, we have 46% of land lying vacant. If you go to Dunga, we have a fellow there with a semi-permanent house, digging graves there to bury people there, wasting an economic land which we can have a conference facility and hotel. So these are the people we need to transfer.
James Mwangi, Undugu TV.